Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru washirika wenzangu kutoka Shadaka Sports Management, Clouds Media Group pamoja na mwenyekiti wa Tanzania University Sports Association kwa kuweza kufika, pamoja na nyie waandishi wa habari, na pia naomba mtusamehe kwa kuchelewa kuanza kidogo. Kwanza kabisa tumekuwa tukiona kwa nchi zinazoendelea ama zilizoendelea kwamba wakiwa wakinufaika sana kupitia mashindano ya vyuo vikuu, ambapo wameweza kuvumbua vipaji mbalimbali kupitia michezo kama ya kikapu. Kwa mfano tunaweza tukaona kwa Stephen Curry na Kevin Durant, au wametokana na mashindano ya vyuo vikuu mpaka sasa hivi wanachezea ligi ya NBA. Pia kuna wanasoka wengine ambao ni manguli kama kina Arsene Wenger, Didier Drogba. Hawa ni wanasoka ambao wamepita elimu ya vyuo vikuu na sasa hivi wanaendeleza kipato chao kwa kupitia michezo. Sisi kama SportPesa tumeamua kudhamini haya mashindano na yatakuwa yanaitwa SportPesa TUSA Games 2017, kwa sababu tumeona umuhimu wa kukuza vipaji ambavyo vimekuwa vikifichwa kwenye vitabu kupitia mashindano ya vyuo vikuu. Tutakuwa tukiwahamasisha vijana ambao wapo kwenye level ya juu kabisa ili kuinua vipaji vyao kupitia mashindano. Tutatoa pesa kwa ajili ya uendeshaji ya mashindano yote kwa muda wa wiki moja. Pia tutatoa jezi kwa timu zote za mpira. Pembeni yangu ninaye mwenyekiti wa TUSA anaitwa Mr. Wilson Mdegela. Ataendelea kujitambulisha na kuongea zaidi, tusikie kwa upande wake ana nini cha kusema kuhusiana na mashindano haya.
TUSA ni chama cha michezo ya wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania na kina historia ndefu tangu kimeanza, lakini pia ni mwanachama wa mashirikisho ya michezo ya vyuo vikuu Afrika, Afrika Mashariki na dunia. Tumekuwa tukishiriki kwenye mashindano ya mashirikisho hayo mara kadhaa. Kwa mfano mwaka huu tulipeleka wawakilishi wawili kule China, lakini mwaka jana pia tulienda Korea na pana nchi kadhaa tumeshakwenda tukipeleka wawakilishi lakini wachache. Tumekuwa na changamoto kadhaa zinazotokana na uwakilishi kwenye michezo hiyo ya Afrika Mashariki, Afrika pamoja na dunia. Lakini pia michezo yetu ya ndani imekuwa na changamoto sana. Mwaka huu tuliona ili kupunguza hizo changamoto tulihitaji wadhamini. Tunashukuru sana baada ya kuwaomba SportPesa waliweza kuwa tayari kuwa wadhamini wakuu wa mashindano haya na hata mashindano yakachukua jina la SportPesa TUSA Games 2017. Lakini wakati huo huo tunawashukuru sana Clouds Media pamoja na Shadaka. Wao wamechukua jukumu la kuweza kuorganize. Kwa hiyo wenzetu wanatusaidia kuyaandaa mashindano haya, lakini SportPesa wanatusaidia kudhamini mashindano haya. Jambo hilo limetuletea mwamko mkubwa sana mwaka huu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Shadaka, Clouds Media, SportPesa kwa haya walioyafanya. Ninategemea pia watu wengine na makampuni mengine yataona umuhimu na kuiga mfano huu ili waweze kusaidia TUSA iweze kusonga mbele. Katika mashindano yetu ya mwaka huu tunategemea kuwa na vyuo zaidi ya 23 vitakavyoshiriki mashindano pale Dodoma. Mashindano haya yatafanyikia Chuo Kikuu cha Dodoma, tukiwa na michezo ya mpira wa miguu, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics, taekwondo, karate na michezo kadhaa mpaka hata draft na chess.
Michezo hii imekuwa ikishindaniwa hata kwenye mashirikisho hayo ya dunia pamoja na Afrika. Michezo hiyo kwetu tumeichukulia kama ni maandalizi ya michezo mikubwa ya Afrika Mashariki itakayofanyika mwakani mwezi wa 12. Shirikisho la michezo ya vyuo vikuu Afrika Mashariki wameamua kwa kauli moja kwamba michezo ya mwaka 2018 itafanyikia Tanzania.
Naitwa Nasri Msulo, ni mtendaji mkuu wa kampuni ya Shadaka Sports Management. Kama ambao wengine ambao hawatufahamu, sisi ndo waandaaji wakuu wa mashindano ya Ndondo Cup. Kampuni hii ipo kwa ajili ya kuinua na vipaji vile ambavyo vimejificha katika jamii zetu ndogo. Kwa hiyo kupitia mashindano ya Ndondo Cup tumetoa zaidi ya wachezaji watano ambao sasa hivi wako ligi kuu. Kwa hiyo Shadaka Sports Management ikaona sio tu kwenye jamii ambazo zipo mtaani ndo kuna vipaji, mashuleni pia kuna vipaji. Kwa hiyo tukakubaliana na tukaona ni jambo la msingi na ni bora kuandaa, kuwasaidia ndugu zetu SportPesa Clouds katika kuandaa mashindano ya SportPesa Tusa Games 2017. Shadaka Sports Management ipo katika kusaidia jamii kupitia michezo, kusaidia vijana kupitia michezo, na Mungu akijalia tutaendelea kusaidia jamii na kuandaa vitu vingi zaidi. Tunapenda kuwashukuru SportPesa kwa mioyo yao mizuri, wameonyesha nia thabiti kwamba wako tayari kusaidia michezo hii nchi, na hamna jambo jema kusaidia michezo kama Waingereza, wazungu wanasema grassroots, huku chini ambako kuna vipaji vingi ambavyo vimejificha ambacho vinahitajika sasa kuwekewa katika spotlight, na kuwekwa kwenye spotlight kupitia mashindano kama haya.
Mimi naitwa Gardner Habash, nafanya kazi Clouds FM, nipo kama msaidizi wa programs manager, lakini pia ni mtangazaji wa Jahazi, na leo nawakilisha Clouds FM kuangalia role yetu ni ipi kwenye haya mashindano. Kama jinsi ambavyo mbiu yetu inavyosema, tunakufungulia dunia kuwa unachotaka. Tulipopata wito kutoka kwa TUSA kuhusiana na mashindano haya ya vyuo, tuliona tunao wajibu wa kwenda kuwafungulia nafasi vijana hawa ambao wako vyuoni waweze kuonekana kwenye upande wa vipaji vya michezo. Sisi wote tunafahamu kama watu ambao tunafuatilia habari za michezo kwamba Tanzania tuna nafasi ndogo sana kwenye maeneo ya vipaji ambavyo ni vichanga. Zamani kulikuwa na mashindano ya UMISETA, UMISHUTA, lakini hayakuwepo tena baadaye. Kwa hiyo ikawa hatuna nafasi ya kuona kuna vipaji gani ambavyo ni vichanga mitaani na mashuleni. Na bahati mbaya sana sisi pia sio nchi ambayo ina zile academies za michezo. Kwa hiyo nafasi yetu ni ndogo sana kupata vipaji vipya. Kwa hiyo tumeona nafasi hii ni nzuri kwetu sisi kuhakikisha kwamba Tanzania na dunia kwa ujumla inaweza kupata kuona vipaji vilivyoko mashuleni. Na hata hivyo tusingeweza kufanya wenyewe kama chombo kimoja kwa kushirikiana na TUSA. Kwa hivyo tuliona ni vizuri sana kushirikisha washirika mbalimbali ambao wanaweza kuingia kama partners kwenye haya mashindano, na ndipo idea ya kuanza kutafuta wadhamini ilipokuja na tukapata nafasi ya kudhaminiwa na SportPesa ambao tunawashukuru sana, japokuwa tuliwaita kwa muda ambao ni mdogo, lakini wakaingia kwa namna ambayo inawezekana kwa muda huo. Naamini kwamba labda pengine Mungu akipenda mwakani wataona experience walioipata, labda wanaweza wakasema tunaendelea pamoja na tukaanza matayarisho pamoja ikiwa bado ni mapema, kwa sababu naambiwa mwakani mashindano yatakuwa ni makubwa ya Afrika Mashariki yatafanyikia hapa.